Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Bila shaka mtazamaji wa Manara TV umeamka salama kabisa, nasi hapa kwenye meza magazeti tuko salama. Jina langu ni David Felician D7, mzee wa Zengwe, niko na ndugu zangu hapa kwenye meza magazeti. Pembeni yangu hapa ni Ali Upuju
Miamo Ali Upuyu
Miamo upu.
Juu, lakini pia kuna Betha Mswaga binti Goli huyo kwenye upande wa magazeti, lakini tunaye Leila Mary.
na
Leila, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa kabisa?
Alhamdulillah, namshukuru sana Mungu.
Wanasemaje huko ulikotoka? Kabisa kabisa. Basi kwenye magazeti kama ilivyo kawaida, na magazeti matatu, gazeti ya Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari, lakini pia nao gazeti la Mwananchi. Betha kwenye michezo.
Kwenye michezo kama ilivyo kawaida nina gazeti la Champion, lakini pia nina gazeti la Mwana Sport.
Sawa. Kwa kwanza nianze na gazeti la Nipashe. Wanasema serikali yapokea kilio cha washusha mizigo bandari ya Zanzibar, mahakama leo kutoa uamuzi anadaiwa kujinyonga mahabusu. Waziri mkuu aagiza TAKUKURU kuepuka dedi, mweka hazina utata wa malipo. Habari nyingine nasema Simbachawene atema nyongo, akemea mawaziri kuingia na safu zao, rushwa ya ngono kupanda vyeo, mifuko ya SU kuingiliwa. Habari zaidi ni kurasa wa pili, lakini habari picha kama unavyojionea hapa mbele ya gazeti.
Ndio.
Simbachawene atema nyongo.
Ni waziri wa ofisi ya Rais Mheshimiwa Simbachawene amesema kwamba yeye kafanya uchunguzi wake binafsi, amegundua kuna namna mawaziri wanapoteuliwa huwa wakienda katika ofisi zao wanabadilisha wale wafanyakazi wa huku chini ambao wana kwenye nani secretariat wanawabadilisha, na pia amebaini kwamba wapo pia baadhi ya mawaziri wanafanya hizo mambo ya rushwa yapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo amefanya kutoa onyo kali kwamba hayo mambo yaache, kwa sababu tushapita huko kwenye mambo hayo. Unajua sasa hivi kidogo, zamani naweza kusema watu walikuwa hawajaelimishwa zaidi na ufahamu wa ubinadamu tu kawaida. Kwa hiyo sasa hivi tumeshaelimika na tushabadilika, tushatoka huko kwenye mambo ya rushwa. Sasa hivi washapigana vita, taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU wamefanya kazi kubwa sana maofisini kupambana na rushwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani wao kama viongozi wanapopewa nafasi basi waishike hiyo nafasi na wakae katika hizo nafasi, I mean, kwa kama inavyotakiwa.
Na kwa kumnukuu hapa kabla hujachangia, anasema mbaya zaidi unaambiwa walimpa masharti ya awapeleke fedha shilingi milioni 5 mtoto wa kike na baadaye ikaja kutaka rushwa ya ngono. Alisema maneno haya kidogo. Yaani hivyo vitu ambavyo Leila umevizungumza, na akasema sasa yeye yani kuna rushwa ya ngono, lakini pia wakati mwingine unaambiwa leta fedha, ndio hapo.
Ndio. Maana nazungumza.
Hivi labda tukizungumza katika namna moja au nyingine kwa watumishi wa serikali, pale inapokuja inabainika kwamba labda mtu fulani ameomba rushwa ya ngono.
Ndio.
Kwa tafiti zetu sisi katika meza ya magazeti, Leila, Felician pamoja na Betha, tushawahi kusikia kuna mtu ambaye labda amekuwa punishment
Na hawasemi, hata wao pia wanaofanyia vitendo hivyo hawasemi. Unaweza kukuta hapa labda Betha amekuja kwenye Gwagwagwa TV, hasa bosi wa Gwagwagwa TV akamwambia anampa kwanza kazi, lakini baadaye anakuja kumfuata kwenye WhatsApp kule au DM na nini na nini.
Yaani si wakati mwingine kesi hizo zinapelekwa kimya kimya kwa sababu
Hasa kwa sababu Betha ni muhitaji wa ile kazi na hana kazi nyingine, anatoka naye.
Lakini
Itanibidi nifanye.
Ndio hiyo rushwa ya ngono.
Kwa sasa inaonekanika ni kwamba kutokana na mahitaji na hali ngumu na hawa watu, ndio maana mtu ana request kwa sababu anajua mswaga hawezi kukataa,
Kwa sababu anajua kabisa hawezi kukataa kwa sababu Mswaga
Ana uhitaji.
ana uhitaji, ana shida.
hanahitaji hii fedha ya mwisho wa mwezi, ana shida.
Lakini hii sio tu kwenye wizara, yeye kwa nafasi yake amezungumzia upande huo kwa sababu wale ndio viongozi wanategemewa kuwa mfano katika jamii. Lakini tukirudi katika jamii tunaona hivi vitu vipo sana.
Ni kweli.
Kuomba rushwa ya ngono saa nyingine huwezi kuambiwa tu mimi wewe nitakupa kazi kwa sababu moja mbili tatu. Kuna mazingira tu
Wanatumia indirect way.
Anakutengenezea mazingira.
Anakuelezea mazingira ambayo kwako ni magumu, lakini unajikuta wewe mwenyewe unaingia kwenye mazingira.
anakutengenezea tu mazingira ambayo Mimi nafikiri wanawake wengi sana waliokuwa katika sekta nyingi sana wanakumbana na changamoto hizo.
Kadhi ya hiyo.
Kwa kweli TAKUKURU wafanye kazi kubwa sana kupambana na hizo vitu.
Kwenye karia yako ya masomo mpaka ya kazi, ulishakutana na rushwa ngono, Leila? Yaani ulishawahi kutaka Kushawishiwa, sio mazingira ya rushwa aidha mashuleni.
Yaani mazingira, umetengeneza mazingira ya ngono.
Unajua hii kitu sio makazini.
Ya.
Mavyuoni huku.
Unajua mavioni mtu umepata sapu, lecturer anakaa hivi anaona inabidi usapue hii.
Ni kitu cha kawaida. Mimi bahati nzuri sana sijawahi kukutana na wakati huo mgumu wa kusema kwamba wewe lazima ufanye hivi ndo utapata hichi au utafaulu hivi.
La.
Lakini kuna mazingira fulani ambayo unaona yanatengenezwa wakati labda hata wakati wa kazi, mtu labda unataka ufanye kazi labda katika uandishi labda, anakuonyesha mazingira fulani ambayo sio ya ofisi, ni ya nje ya ofisi.
Lakini
Ushawahi kutaka kumshtaki?
Lakini kushtaki nini?
Ngakoa hamna au yupo?
Hapana, hayupo. Yaani kuna mazingira fulani ambayo watu yanawekwa, wewe kama mtu mzima unaelewa kwamba hichi kitu
Huyu kuna kitu anatanguliza.
anataka nini?
Sawa sawa.
Ungemuuliza na Betha, ashakuta mazingira hayo.
hivyo nafikiri sio kitu kizuri sana.
Betha ashakuta hayo mazingira. Mbona umecheka afu
Hivi unafikiri kwa nini wanawake wakifikia kwenye mafanikio makubwa sana huwa wanapewa pongezi kubwa kuliko wanaume?
Wamepambana vita kubwa.
Yaani wamevuka.
Hapana?
Hivi ushawahi kuona mwanaume akapata vyeo vikubwa sana yani akapongezwa sana?
Akapongezwa za sana.
Lakini siku hizi
Mwanamke akiwa CEO, sio akiwa nini, akiwa kiongozi wa juu atapewa pongezi kubwa kubwa kwa sababu kuna vikwazo vingi sana anapitia mpaka kufikia mafanikio yake.
hivi Betha, unafikiri siku hizi dunia ilivyobadilika, hata mazingira siku hizi magumu, wanaume pia naye anawekewa. Unajua hiyo? Basi kwani kuacha ni sema bali inafuata. Anasema wateja wa benki zilizofilisika waitwa kuchukua amana zao. Wateja wameitwa.
FBME, hiyo ni benki ya FBME imefilisika na wateja wao ambao wameweka amana zao wanarejeshewa amana zao kwa ajili ya kuweka mambo sawa.
Okay, sawa. Habari nyingine katika ukurasa 19 anasema chanjo ya VVU kuanza majaribio Afrika Kusini. Anasema Afrika Kusini na Marekani zinatarajia kuanza majaribio ya chanjo mpya kuzuia virusi vya ukimwi.
Chanjo.
Nafikiri ni habari njema kwa wale wagonjwa na wale ambao hawajapata maambukizi.
Na nafikiri hata
Maambukizi.
nafikiri hii chanjo katika huu ushirikiano wa Marekani pamoja na South Africa, nafikiri wa Marekani inawezekana ndo ikawa wao ndo wenye sosi ya hii chanjo. Kwa hiyo wakatazamia kwamba ni sehemu gani ambayo katika hayo makubaliano kwamba ni sehemu gani ya kwenda kutaka kufanya majaribio. Kwa South Africa ni sehemu sahihi.
Kwa nini?
South Africa?
Kwanza majaribio ya chanjo.
Kwa nini?
Kwa nini South Africa?
Kwa nini South Africa?
South Africa?
South Africa ni kitu gani cha
Kwa nini Afrika
South
ajabu?
Kusini?
Africa ni katika sehemu ambapo labda tunaweza tukasema kwa mfano kama tukizungumzia duniani, katika nchi ambayo inajulikana kwa marujuana ni nchi gani?
Nchi za Afrika, Jamaica.
Jamaica. Jamaica huko. Yaani inajulikana kabisa.
Wanasema mkushi ule.
Maana kule Jamaica ni nani?
Mkushi.
Ni legal kabisa kutumia. Yaani hawana
Umeelewa? Lakini
Na
ni
lakini imepitishwa.
imepitishwa yani rasmi,
imepitishwa na serikali.
Umeelewa?
hawajifichi wale.
Kwa hiyo endapo watu wakiwa wanaathirika kutokana na marujuana, kuna chanjo inabidi ipelekwe kule.
Wazi wazi.
Tutapeleka wapi? Jamaica.
Jamaica.
Ndio, ndio.
Si ndivyo? Kutokana na masuala ya VVU kwa Afrika, ndio maana nikwambiaje, South
Imepelekwa
South Africa.
Africa ni sehemu sahihi.
Kwamba kuna ni mji ambao ni nchi ambayo wanafanya sana starehe ama ni kwa sababu kitu gani?
kidogo. Mimi nitashare kidogo hapa. Upuju mimi nimemuelewa. Niliwahi kupata bahati ya kwenda Afrika Kusini. Afrika Kusini bwana, swala la mwanamke kuvaa nguo ambayo haijamstiri mwili ni jambo la kawaida.
La kawaida.
Kwanza wale wana mtindo wao. Mimi nilichunguza niliona. Yaani binti anaweza kupita barabarani kavaa sketi fupi iko huku, alafu ile kama ina malinda malinda inachanuka hivi yani.
Mbona kama linda malinda umefly mpaka wewe.
Imechanuka hivi. Hapo leo wamejaliwa bwana na miguu bwana. Mapaja yako hivi. Na kama unavyojua mwanaume akishaona hayo mazingira, basi tucheki gazeti linalofuata.
Wa Kiafrika. Mbona wazungu hawana hizi mambo ya kuwaza kwamba akiona mapaja ama akifanya
Ni nchi ambayo imechafuka kwa haya maradhi.
Yeah, Afrika Kusini
South Africa, yeah.
ala useme hivyo.
90%.
Ndio hiyo, mimi siingia kikunga.
Ndio maana chanjo
Make hicho ndio mlitakiwa mseme, sio sketi inapeperuka, sio huko kote.
ndio maana chanjo inaanzia kule kwao.
Inaanzia kule.
Inaanzia kule.
Aha.
Kwao.
Hivi kwa mfano akija akisema Tanzania, chanjo inaanzia wapi?
Kwenye mkoa, kuna mkoa sio Mbeya.
Mbeya.
Kuna mkoa huo kila mwaka huo unaongoza.
Njombe au wapi?
Hapana.
Huko kwa Njombe. Kwenye baridi kali.
Hata Mbeya.
Wanaongozaga sana kule na wenyewe wanasema sio kama wanapenda sana ngono. Ila hali ya hewa
inashawishi.
Sawa, niweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Anasema mabilioni ya miradi ya ponza vigogo, Debi mweka hazina, mhandisi wasimamishwa Uvinza, Majaliwa agiza TAKUKURU.
Ndio. Tanzania.
wale nao sani moja. Habari nyingine nasema Mpango, ninajivunia washirika kutekeleza SDGs. Leila Mary, umeipata hiyo ya mheshimiwa makamu wa rais Mpango.
Mheshimiwa
Hii ni habari, hebu isome hapa. Makamu wa Rais Philip Mpango.
amesema
Makamu wa Rais Philip Mpango akizungumza wakati wa mjadala wa viongozi wa ngazi ya juu kuhusu ufadhili wa maendeleo uliokuwa na dhima ya kutafuta suluhisho la kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Mkutano huo umefanyika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, juzi hiyo. Habari picha kama unavyoona, habari picha ndo kama hivi.
Sawa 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 sawa.
Mheshimiwa Rais makamu
Samia makamu wa
Naibu
wa rais.
makamu wa rais.
makamu wa rais.
rais ya Philip Mpango.
Sawa. Habari nyingine nasema mambo matatu kuongezwa sera ya nje. Mambo matatu kuongezwa sera ya nje. Hii ina maana gani?
Na kama unavyojua nchi yetu sisi tuna sera yetu, kwanza Wizara ya Mambo ya Nje na sera yake ambayo ni uchumi wa diplomasia, lakini katika ukanda huu wa wanadiplomasia pia wana sera zao wao kama kikanda na katika kama hivyo umoja na organizations zingine za kimataifa. Kwa hiyo jana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba alikuwa anazungumza na jumuiya ya wanadiplomasia kuhusiana na swala zima la hizo sera, kwa mfano kama sera zetu za uchumi wa diplomasia, uchumi wa bluu. Kwa hiyo ni namna moja ya kama unajua mwanadiplomasia anakuwa ni kama tuseme ni daraja la kutoka huko anapotoka na hapa, yani anapokuja ni kwa ajili ya faida yetu na faida ya huko anapotoka. Kwa hiyo hicho ndo hasa lengo la kukutana nao jana na kuzungumzia hizo sera na jinsi ya kuendelea kwenda mbele kuimarisha ule ushirikiano wetu ili tuweze kupata mafanikio.
Ni kweli. Sawa, habari nyingine anasema Rita yataja sifa za usia wanaonyimwa urithi. Niweke kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na nikamate
Tanzania.
Hivi umewahi kuwaza kuandika uhusia?
gazeti Mimi sina mali, mimi sina mali yoyote.
Au umewahi kuandika?
Usia anaandika wapi? Au mwanamke au mwanangu atalizi simu.
Umeandika. Ndio.
Niandike bwana simu hii atamiliki bwana mwanangu.
Hii itamilikiwa mwanangu.
Anamilikiwa na
Sina chochote yani cha kusema bwana leo hii niwaze usia.
Ukujidaro, wewe una mpango wa kuandika usia au ushaandika?
Usia muhimu lakini kwa watu wanaomiliki mali.
Mimi no. Unajua wosia haimaanishi kwamba lazima uwe tajiri na mali nyingi. Umeelewa?
Ndio.
Wosia yani statement ya maelezo tu.
Acha tu statement.
Maelezo
kwa upande wako Leila umeandika usia?
Umeelewa?
Ni mimi tayari nishaandika.
Na mimi
Kabisa.
Hawatapata shida.
Ni ile nyumba ya Kurasini ushaiandika?
Yote zote.
Kuna wosia kidogo ulikuwa wa kuchekesha hapa Leila alivyozungumza na nikaa nimeukumbuka kutokea huko Bukoba huko. Kuna mzee mmoja bwana alifariki. Yule mzee baada ya kufariki akaandika usia, na ule usia wake alikuwa nao mwanasheria wake. Watu basi kufa, mwanasheria akaja akauleta pale mezani, watu wakaja, kumbe usia bwana uhusiana na mali.
Okay.
Usia mzee baada ya kufariki akasema kama yeye amefariki, mke wake basi na yeye mpaka anakufa asiolewe.
Sawa, basi niweke kando gazeti la Habari Leo hilo, gwiji la habari, na nimalize na gazeti la Mwananchi.
Tanzania.
Anasema serikali Fatuma Karume mwendo wa kunyukana. Dar es Salaam, mvutano wa haki ya wakili wa kujitegemea Fatuma Karume kufanya shughuli za. Ukitaka kupata habari zaidi basi unakamata gazeti la Mwananchi
Dadake Faisal huyo.
Mwanasheria
ukurasa wa 5 ili uweze kujua nini ambacho kimeandikwa kwa uzaidi humo ndani.
na Fatma.
Lakini habari nyingine nasema MV Mapinduzi 2 sasa yarejesha matumaini.
Sawa sawa.
Ni meli kubwa kabisa hii, inaonekana ishafanywa ukarabati na imerejea ili kuendelea na safari zake.
Meli kubwa.
Safari zake.
Na ukitaka kupata habari hiyo basi unaingia ukurasa wa 8 gazeti la Mwananchi. Habari nyingine nasema mali zilizokamatwa zinazouzwa, mali zilizokamatwa zinazouzwa bei che. Ni katika mnada wa polisi, gari namba C shilingi 60,000 na laptop shilingi 20,000 tu. Yaani kama mali yako imekamatwa kwenye mnada, yaani kitu chako thamani yake hakuna.
Na siku zote
Bei yoyote tu wanauza.
na siku zote unaambiwa katika hii minada inayofanyika sana sana, labda unaweza kukuta mtu umeweza kwenda kufanya mkopo sehemu, Unaweza ukawa umeweka nyumba yako rehani, si ndivyo? Au kitu chako rehani. Unaelewa? Leo hii kuna makampuni mengi ya ukopeshaji hata wa fedha hata katika hali ya watu wa kawaida. Sio lazima matajiri. Leila umekaa hapa hela kodi hauna, unaelewa, unaenda katika taasisi, kale kwa ziko ofisi nyingi. Mwamwa nitakupeleka. Kodi kama umepesuka hivi. Wala wanakopesha hata kwanza hata Kariakoo.
Kariakoo.
Wakipiga mnada wale wanatumiaga maspika kabisa.
Nisikize sasa. Unakuta bwana mimi nataka milioni 1, milioni 2, milioni 3, unaambia peleka thamani ya kitu kile. Unaelewa, unapeleka labda laptop yako pale. Laza hujarudisha kwa muda. Wanachofanya tu wanaenda wanapiga mnada ili mnada uweze kunanili.
Tena siku ya mnada hawaendi kimya kimya, ni hivi na mic na maspika.
Na maiki.
Wanazungumza.
Wanazoea, si mnada
Kwanza wanakudhalilisha wewe kwenye mali unaopigiwa mnada.
Sasa ubaya unaweza kukuta wanakuja kwa Limboa pale, kwako nje pale. Felician ndio tunaiuza hivyo.
Mimi kwa kweli niliwahi kushuhudia.
Kwa shilingi 60,000.
60,000.
Wana roho mbaya.
Mali yako ulinunua 500,000.
Sawa, habari nyingine inasema giza nene. Giza nene.
Ndio.
Mwanamke aliyedaiwa kujinyonga mahabusu ya polisi Dar es Salaam. Uamuzi wa uchunguzi wa chanzo cha kifo cha Stella Moses aliyefariki dunia akiwa mahabusu katika kituo cha polisi Mburahati jijini Dar es Salaam bado gizani baada ya mahakama kuamrisha kwa mara nyingine.
Du.
Habari hiyo sasa ni ukurasa wa 6 na maneno mengine yanaonekana hapa kwenye picha.
Betha ulipokuwa kule nyumbani hujasikia taarifa?
Hivi samahani kidogo. Mahabusu pale kuna mazingira yote ya mtu kujinyonga.
Ni magumu kwa sababu mimi naona kwamba huwa wanatolewa vitu vyote vilivyoko pale.
Ndo labda kwa
Wanatumia nini kujinyonga?
Sema unajua kwa nini mwanamke hawezi kuvuliwa mpaka nguo.
Au anakusoma mabuju kidogo?
labda kwa nanili giza nene, si ndio? Mwanamke aliyedaiwa kujinyonga mahabusu ya polisi Dar es Salaam. Uamuzi wa uchunguzi wa chanzo cha kifo cha Stella Moses aliyefariki dunia akiwa mahabusu katika kituo cha polisi Mburahati jijini Dar es Salaam bado kiza kinene baada ya mahakama kutoutoa kwa mara nyingine. Umeelewa? Hapa inasema kwamba uamuzi huo ulipangwa kumradhi kutolewa jana na mahakama. Yaani inaonekana kwamba kuna maamuzi yanataka kutolewa. Alafu kabla maamuzi kutolewa
Watu wakapinga.
Yeye akawahi.
Akajiwahi.
subiri sasa hapa. Umeelewa? Katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dar es Salaam Kivukoni Kinondoni. Umeelewa? Iliyoketi kufanya uchunguzi wa kifo hicho baada ya familia ya marehemu kufungua shauri la maombi ya jinai. Hata
Ndio.
Mimi nimeshaelewa. Yaani huyu alijisema amejiua hivi karibuni, alijiua toka mwaka juzi.
umeelewa?
Muda mrefu kidogo.
Unaona, sasa ndugu zake wameenda kulifungua tena shauri la tena upya, sio kwamba
Aha.
Wataka kujiridhisha.
alikufa toka mwaka 2020.
Okay.
Umeona? Sasa wanataka kuirudisha kwamba hukumu hiyo kwamba ilikuwaje miaka miwili iliyopita.
Yaani miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo hii hukumu ipitiwe ili na sisi tuone ilikuwaje.
Lakini hayo mazingira kwa mwanamke, si unajua mwanamke akifika, wanaume ndio huwa wanavuliwa mikanda na nini. Sidhani kama wanawake wanavuliwa nguo zote.
Hata mwanamke anasachiwa, hata mwanamke. Unajua, umesikia?
Amna, mtu anaweza hata nguo, unajua mtu anaweza akachukua hichi hata hichi kilemba.
Chanzo, nisikize Leila.
Sasa mtu atavuliwa kilemba.
Akajinyonga.
Leila. Nisikize ngombe kitu kimoja. Unapoenda mahabusu. Mahabusu manake ipo katika kituo cha polisi. Unajua mahabusu hawako wapi tuseme gerezani. Mahabusu ni katika kituo cha polisi.
Ndio.
Unapokamatwa, unapoingia polisi ili uingie mahabusu, upo chini ya uangalizi.
Upo chini ya uangalizi wa polisi.
Kitu cha kwanza kabisa, yani simu tu huruhusiwi. Umeelewa? Sisi kwa mfano kama wanaume, huu mkanda unavuliwa. Ndio ile katika namna ya kujinyonga.
Sawa.
Umeelewa? Unakuta saa, unaweza ukasengine na ncha kali, kitu chochote.
Unatolewa. Unaweza kujichoma.
Umeelewa? Unaweza ukajichoma. Kwa hiyo huruhusiwi kuingia na kichwa, hadi viatu unavuliwa unaingia peku.
Mpaka viatu wanakuja wanavua.
Kwa hiyo huyu mwanadada mpaka anajinyonga. Either hatujajua hapa amejinyonga kwa staili gani. Sio, umeelewa? Hatujajua amejinyonga kwa staili gani.
Kwa staili gani?
Ndio maana familia yake ikafungua shauri ili wapate kufahamu.
Na ameingia mahabusu yuko peke yake. Sio, umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku inaweza ukawa nyie ndugu mnakuja mnaambiwa tu ndugu yenu kajinyonga.
Ndio. Kweli.
Sio, umeelewa?
Kwa mazingira yapi?
Kwa mazingira yapi? Na ndio maana wana ndugu.
Lazima ujiridhishe.
Sawa.
Sawa. Habari nyingine nasema kizungumkuti cha toto afya kadi kila kona, wadau wapaza sauti wakikosoa uamuzi wa serikali kuwakosesha mamilioni ya watoto bima ya afya, waeleza njia ya kumaliza tatizo. NHIF yafafanua kinachoendelea. Ni shilingi 50,400 tu. Lakini pia anasema habari nyingine anasema na nukuu hapa hicho ambacho nimekisoma hapa, anasema mimi ni mwenyekiti wa moja ya bodi ya shule, sijawahi kuona NHIF wakija kusisitiza watu kujiunga na bima na gharama zinazotakiwa.
Ndio.
Dr. Elisha Osati. Basi sawa kwa habari hiyo, basi mimi sina la ziada kwenye upande wangu, na niweke kando gazeti la Mwananchi na nimkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga binti Kigoli kwenye upande wa michezo.
Mlimbwende na burudani.
Karibu. Karibu.
Mlimbwende wa Sinza.
Mlimbwende.
Ewa.
Hapo umepatia.
Ambao nyumbani chimbuko ni Mburahati.
Kwanza ushawahi kushiriki Miss Tanzania?
Mimi kwa kweli hapana.
Ndio maana ulimbwende.
Aha, kumbe.
Huwezi kuita mlimbwende kama hujawa Miss.
Afu ushiriki Miss Tanzania.
Hiyo haipo hivyo.
Hawa haiko hivyo. Sawa.
Haipo hivyo.
Sawa, haiko hivyo sawa. Karibu.
Sawa, David Felician, kwa upande wa michezo kama ilivyo kawaida kuna magazeti mawili, Champion, michezo na burudani, lakini pia
Lakini nikukatishe Betha kidogo, ni kwamba huwezi kuitwa mama kama huna mtoto. Tuendelee.
Ndio kusema
Ndio hivyo.
Endelea.
Tuendelee.
gazeti la pili ni gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Kwa kuanza, David Felician, tuanze na gazeti la Champion.
Ndio.
Anasema hakikisha jina linasoma Baleke. Yanga jiandaeni, Baleke apiga hat-trick kati ya Coast Union wala waloa Uhuru.
Ya jana Simba Sports waloa Uhuru.
Meloa.
Jana ilikuwa ni mchezo wa ligi kuu NBC Premier League, Simba Sports Club dhidi ya Coastal, vijana kutoka Tanga.
Tanga.
Ndio.
Na Baleke, Jean Baleke kama ambavyo umesoma hapo, amepiga hat-trick jana, amefikisha magoli 5 na ndio kinara mabao mpaka hivi sasa. Amewasha moto kweli kweli. Ulikuwa ni mchezo mzuri Simba Sports Club. Mimi binafsi kabla mchezo ulikuwa haujaanza nilizungumza na Mkunga Abduli leo ambayo kidogo hayupo kwenye meza magazeti. Nilimwambia Abduli, tangu nimejua Coastal binafsi sijawahi kuona hata siku moja ikifunga Simba Sports Club hata kwa bahati mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo hata mchezo wa leo Simba ni kama anakwenda kula pweza gizani.
Gizani.
Kwa hiyo kile ambacho kimefanyika jana, Simba kushinda goli 3 na Baleke kuweka 3, mimi kwangu hakija nishangaza.
Na
Hakijakushtua.
Lakini jana kuna tukio moja baya sana
Ulikuwa unategemea.
Sana sana sana.
ambalo lilikuwa sio la kimichezo. Haji rafiki yetu Haji jana amefanya tukio la kumchezea rafu beki wa kati Inonga Baka na kuleta maswali mengi, lakini kuna baadhi ya watu wanasema huenda Baka akawa amevunjika kwa sababu baada ya ile tukio
Beki wa kati Inonga Baka.
Shin guard yake ilipasuka.
kutokea kuna wachezaji kama watatu walionekana kulia. Mchezaji wa kwanza alikuwa ni Ibrahim Ajibu. Kamera za Azam zilituletea akiwa amefunika jezi yake anamwaga machozi. Mchezaji mwingine alikuwa ni Saido Ntibazonkiza. Lakini pia mwingine alikuwa Shomari Kapombe ambaye alikuwa ameinama karibu pale akawa kama anampoza. Anambia yani kama ni mtu anamsemesha pale, tulia tulia tulia, unajua zile, lakini ukimwangalia uso wake ulikuwa unaonyesha kabisa alikuwa ni kama analia anamwaga machozi. Tusubiri taarifa rasmi kutoka Simba Sports Club, watatuambia nini ambacho kinaendelea kwa Inonga, lakini kwa sisi wana michezo na wadau wa michezo tunalaani, tunapinga vikali, kwa sababu mchezaji unapokuwa unacheza uwanjani wewe lazima uwe mtu wa kwanza kumlinda mwenzio.
Ni vikali.
Ndio.
Jali afya ya mwenzio
Ndio, ni kweli
Ya, na mchezo
kabisa.
kabisa.
na tukio lile hata juzi pia katika mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo lilitokea kwa staili kama ile.
Ndio maisha yake unajua yale.
Alikuwa ni mchezaji wa Namungo kamchezea madhambi vibaya beki wa kushoto wa Young Africans Joyce Lomalisa ambaye pia alienda naye pia alienda nje.
Lomalisa.
Alitoka naye kama alikuwa anataka alilia, ya alilia.
Kama alilia, alikuwa analia. Ilikuwa rafu mbaya sana. Lakini mwamuzi hakumhukumu kwa kadi nyekundu. Umeona? Lakini haya matukio sio mazuri kwa sababu mtu au wachezaji nao pia hii ni ajira.
Sio mazuri.
Na katika hata matukio ambayo vile vile ni mabaya, unajua la Lomalisa ule mguu unajua ulifika kwenye paja, kulikuwa hamna shin guard. Kwa maana yake yale meno ya kile kiatu yaligusa kabisa
Ndio, hapa kabisa alikuja kabisa.
Yalikita hapa kwenye paja.
nyama. Jana tuliona kuna baadhi ya picha nyingi sana zilikuwa zinaendelea. Robertinho unajua alipiga picha ile shin guard
Ya Inonga.
Ya Inonga.
ya Inonga ilipasuka.
Ndio,
Unajua ilipasuka, ilichanika.
Niliona ile.
ilichanika kabisa hiyo.
Kwa maana yake inaonekanika kabisa kwamba isingekuwa shin guard, maana yake Inonga angekuwa na hali mbaya zaidi aliyokuwa nayo.
Zaidi ya kile.
Japo jana wakati mpira unaendelea tulikuwa tunamsikia Pascal Mombe akawa amepata taarifa kutoka katika viongozi wa Simba huko, mameneja akawa anasema kwamba hali yake kashafikishwa katika hospitali ya Temeke kwa tunasema first aid.
Kwa matibabu. Kwa matibabu.
Kwa matibabu, huduma ya
Huduma ya kwanza.
Huduma ya kwanza.
kwanza.
Ina maana pale kwenye uwanja kunakuwa kuna huduma ya kwanza.
Kwa matibabu hali yake ilikuwa ni nini?
Ile ni ndogo
Huduma ya kwanza pale uwanjani,
Ya haraka
ndogo.
lakini
haraka ambulance ile ikisha kuchukua kwanza na kufanyia huduma ya kwanza, baadaye ukiona hali
Yaani
wakishaona hali yako mbaya Na wampeleka hospitali.
ni mbaya Wanakukimbiza hospitalini. Kwa hiyo maana ukishasikia mchezaji amepelekwa hospitalini, maana
Ina maana hali
Hali yake bado ilikuwa
yake hali ilikuwa sio nzuri.
yake sio nzuri.
sio nzuri kwa pale uwanjani.
Basi tumpe pole Inonga Baka.
Sawa sawa.
Sawa.
Anasema Gamondi ageuka mbogo Yanga, kisa ni lile bao la Mudathiri apiga biti zito.
Nilikuwepo baada ya mechi kumalizika, Gamondi alienda kwenye benchi. Wachezaji wote washaondoka, viongozi, na pale kulikuwa kuna harakati zile za waandishi kuchukua zile mahojiano wa makocha pamoja na makapteni. Gamondi alikaa kwenye benchi, alikuwa anachukua chupa, unajua zile chupa anaipiga, yaani unajua mimi niko namwangalia muda wote. Anachukua chupa na anagonga chini.
Bila ushaisha.
Watu washaondoka. Sasa subiri ahojiwe na waandishi. Kwa hiyo ile kwenye benchi alikaa peke yake, peke yake. Yaani ni mtu ambaye alikuwa unaona kabisa, yani kama alikuwa hajafurahia na ile goli 1-0. Yaani kwamba mechi, kwa nini mechi imekuwa hivi unajua? Maswali ni mengi. Yeye alikuwa ashaanza kufurahia kwamba anapiga mtu 5, anapiga mtu 3.
Tano. Tano.
Sasa ile mechi ilikuwa imemchanganya na nikajiuliza kama goli 1-0 point 3 kapata, je, ikitokea amefungwa
Itakuwaje?
Itakuwaje?
huko kambini itakuwaje?
Hivi unajua katika ule mchezo dhidi ya Namungo, uliona ile first half ilivyokuwa imeisha, aliingia uwanjani akafuata marefa.
Mali.
Yani kwamba nyie vipi mbona mnapoteza, hawa wanapoteza muda alafu mnafurahi
Aliwafuata yeye. Dakika mnaweka 2.
Hamfanyi maamuzi.
yani dakika mnaika 2, yani hamfanye maamuzi, yani imekuwa kama tuko Uarabuni sasa.
Nafurahi kile ambacho kimetokea.
Inaonekana Gamondi kuna baadhi ya vitu hapa Tanzania vinamchukiza sana.
Ni kweli kwa haraka haraka ameviona.
Sawa sawa, Upuji anasema kocha Simba au kubali mziki wa Yanga. Ni kocha gani huyu? Anasema kocha Julio huyu, bila shaka atakuwa ni Julio.
Julio huyu. Julio baada ya kuona unajua Yanga unajua inafanya vizuri, twende mbele turudi nyuma. Na jana mimi hiyo juzi kushinda bao 1-0 haimaanishi kwamba utatoa uzuri wao ambao wanaofanya, kwa sababu tunaona katika majarida mbalimbali na imeweza kutoka takwimu kwamba kuna ni kura zilikuwa zinapigwa juzi Afrika, sema Soka Zone, kwa namna ambao kuangalia ni timu gani ambayo iliweza kufanya vizuri katika hii wiki ambayo iliyopita katika michuano ya klabu bingwa.
Sahihi kabisa. Africa Soccer Zone.
Umeelewa, kuna Mamelodi tunaona, lakini mwisho wa siku Dar es Salaam Young Africa ameweza kutokea kinara kwa kupigwa kura nyingi.
Kwa kinara.
Kwa hiyo Julio Hanya anamuhitaji jina la Brazil ile.
Hanya wetu huyu. Huyu mpiga picha wetu huyu.
Hanya wetu huyu. Mpiga picha wetu huyu. Kuna jina anamuitaga Julio, jina la
Ana
Julio.
Kibrazili. Pereira sijui dos Santos, Pereira sijui nani.
Huwa ananogesha huko. Si mwanae yule.
Ananogesha humo. Yule baba yake kamlea.
Babaka akamlea.
Hanya sasa kwenda kuchukuaga hela kula kwenda shule.
Anya alikuwa golikipa.
Kamlea.
Akamlea.
Kamlea kabisa.
Aha, okay, sawa.
Umenielewa?
Kashasema kamlea.
Kwa hiyo kuna majina alikuwa anamuita huko.
Kashasema. Alikuwa anamuita. Kwa hiyo unaona Pereira dos Santos Julio mpaka kuja kusema kwamba Yanga ni timu bora kwa sasa. Kuna kitu.
Yaani yeye mwenyewe kakubali.
Julio kakubali kuna kitu.
Sawa.
Sawa sawa, Upuji anasema kiungo afichua siri nzito za Gamondi Yanga. Ni siri gani hizo? Jipatie nakala yako ya gazeti Champion uweze kujua nini hasa ambacho kimeandikwa. Gazeti la Mwanaspoti anasema boli limerudi, Simba yailipua Coast Union, Baleke apiga hat-trick.
Hapo nilikuwa naomba nichagize.
Chagiza.
Chagiza.
Mheshimiwa Spika, naomba nichagize hapo kidogo.
Chagiza.
Jana nilikuwa naona kuna baadhi ya matukio mengi sana. Simba jana ameweza kutoka na pointi 3 pale katika uwanja wa Uhuru, lakini mashabiki wengi sana inaonekanika walikuwa wananungunungu. Sijajua ni kwa nini.
Na nikusaidia hapo Upuju.
Nungunungu mnamaanisha nini?
Nungunungu yani maana yake wananungunika.
Yaani Upuju ilikuwa hivi. Kama Simba wangepata goli zaidi ya 5 au zile 5, wao wanaongekaa kileleni.
Okay.
Wangeongoza ligi.
Wangeongoza msimamo wa ligi.
Kwa hiyo kitendo cha kuonekana wameishia kwenye 3, bado mpinzani wake ambaye ni Young Africans
Anaongoza.
Yuko
bado anaongoza. Kwa hiyo wao mashabiki wa Simba hii haijawafurahisha. Haijafurahisha kabisa.
Kuna mchambuzi mkubwa hapa nchini, sitomtaja jina, jana aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba, ambapo ni jana alivyonukuu, na yeye mwenyewe akaisema jana yake, yani maana yake kwamba yeye akasema jana tumeona goli kubwa goli moja, leo tumeona goli bovu lakini goli nyingi.
Yeye. Yeye. Goli 3.
Sio, umeelewa? Ndio pale unapokuja kuona kwamba mashabiki wa Simba kwamba wameshinda goli nyingi, lakini mwisho wa siku wanaona mpira papatu papatu.
Unajua alisemaje pia? Ni yule mtu nilishamuona alisema hivi, na hata kama ungekuwa ba ungesinzia kwa mpira huo.
We kwa mpira huo.
Kwamba mpira hauna ladha.
Kama uko ba unakunywa vitu vyako unagonga, unaweza ukasinzia.
Alafu kilichokuja kuwashangaza,
Kwa hiyo haikuwa biriani. Mpira biriani.
yani ilikuwa dudubidi kilichokuja kuwashangaza zile goli 3 ambao goli muhimu walishinda kipindi cha kwanza. Wakajiuliza, hivi mtu kapigwa nyekundu hatujashinda tena goli la muhimu. Na yule jamaa anakuja anasema kwamba Shabiki sasa yule. Anasema mimi naona sisi tumeshinda leo 2-0. Kwa sababu goli la penalti mimi sijaelewa.
Kwa hiyo unaweza ukasinzia.
Unajua Upuju, unajua hiyo inaweza ikapelekea, unajua Inonga kupata majeruhi. Ni kama kuna wachezaji bado ile eneo wanaumia moyoni. Hata Chama nilimuona. Yaani kuna muda mpaka anashika kichwa hivi.
Naam. Kwa kuumia kwa Inonga kuna wachezaji iliwatoa.
Pengine iliyotoa mchezoni. Anasema Onana aomba radhi Manchester United. Ni kitu gani hicho kimepelekea kuomba radhi? Jipatie nakala yako ya gazeti Mwana Sport. Kwa kufikia hapo David Felician, mimi nimeweka nukta.
Sawa, lakini bila kuwasahau wadhamini wetu kwa upande wa sabuni ya Family Shine tunaye hapa Ali Upuju Miamo.
Shine.
Bwana, ukitaka kuweza kushine na nguo zako ziweze kubaki na ubora wake ule ule, hakuna sabuni nyingine. Ni sabuni gani Leila?
Family Shine.
Family Shine.
Mswaga.
Family Shine.
Bwana, kama unavyosikia wanasema kwamba ni Family Shine, ni sabuni pekee ambayo Tanzania kuna pakti ile ya mils 200
Inakufanya ushine.
Na unavimba kama hivi.
inauzwa kwa shilingi 500 na ile ya mils 400 inauzwa kwa shilingi
1000.
1000.
Asante sana Betha Mswaga.
Kuna 5,000, 15,000 ya maji sasa hizo za maji zile.
Bwana, zinapatikana mtaani kote kabisa, za maji zile, za maji zile.
Lakini pia bila kusahau mawani.
Clear Optics. Wao wanauza miwani lakini perfume, accessories zote, yani hivi wanaita vipuri au vikitu gani?
Ndio maana unanukia siku hizi sana Leila.
Bracelet.
Bracelet.
Bracelet, pete, kila kitu utakuta pale.
Ndio maana unanukia sana siku hizi. Unanukia sana siku hizi Leila.
Zamani ilikuwa sinuki.
Ni Clear Optics.
Yaani kuna vitu vimeongezeka zaidi.
Nanukia zaidi. Sasa siku hizi unanukia zaidi.
Zaidi.
Ewa.
Sawa, lakini pia bila kuwasahau GSM, wataalamu
Ni Clear Optics.
Engineer team.
wenyewe hawa, ukifika pale katika GSM Mall pale, sport pia usahau una shine kama ni njumu raba za mimi unajua natamani sana kwenda kuchukua raba ila mimi nianze ili nipunguze kitambi.
Mazoezi. Kitambi.
Yaani unajua wadada zetu wale bwana pila hiyo toa sio.
Kitambi.
Maneno yanakuwa mengi mpaka bwana
Sasa
Kwa ajili
yeye dakika moja.
kwa ajili ya yako.
Bwana, mpaka kufika hapo mimi niseme sina la ziada. Hii ilikuwa ni meza magazeti na siku ya Ijumaa leo, baadaye kuna biriani hali Upuju anasimamia kama alivyosema, lakini pia bila kusahau zile ibada leo wenzetu Waislamu ibada leo saa
Naam.
Ndio.
7 nao pia watafanya hivyo. Jina langu ni David Felicia D7 ni mzee wa Zengwe, hali Upuju Mihamo.
Yes.
Naam.
Yes.
Bwana, sisi hatuna la ziada, tuseme kwamba bye bye, tukutane kwenye biriani.
Asante.
Bye.
Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.